أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع
Jua.
La pili
عنده إلا
17 inasema
anasemaje?
بإذنه.
sikuambia lolote
Sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni
ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mulezi wangu na Mola wenyu mulezi, na mimi
Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha.
nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa ndiwe mwangalizi juu yao.
Huyu mwenye anasema maneno haya ni Isa, anasema kwamba Mwenyezi Mungu kamufisha. Hii ni Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu uko hapa kweli na umehama. Qur'ani inasema kwamba Isa anasema ulinifisha. Naona sasa, kwa sababu amesema ulinifisha, kuna wakati mwingine tena ataenda kufishwa zaidi ya kufishwa huko kwenye kumeandikwa.
Hapa ni wakati wa kiyama. Hii aya inazungumzia, nyinyi hamuelewi Qur'ani.
Utoe maandiko.
Kuna aya inazungumzia wakati ya kiyama vile Yesu ataulizwa na Mwenyezi Mungu, anta qulta linasi takhiduni wa ummiya ilahini min dunillah. Ataulizwa ya kwamba wewe uliambia watu ya kwamba wakuabudu wewe, sababu kuna Wakristo wanaabudu Mungu. Kwa hivyo hii ni swali ataulizwa. Na wakati ya kiyama watu wote washakufa, washafufuliwa. Sasa huyu anachanganya aya. Hakuna aya kwa Qur'ani inasema Yesu alikufa msalabani. Bwana hujatoa mambo ya msalaba. Mimi nimeuliza swali. Luka 24:44. Narudia hiyo mwalimu. Hiyo hakuna swali hapo, hiyo anauliza 24:44. Soma kwanza Luka 24:44. Hajajibu swali langu nimeuliza. Na hii yake ni rahisi tu, ni mboga, nitajibu hii ya Qur'ani. Hii ni siku ya kiyama, Yesu ataulizwa watu ya kwamba kama yeye aliambia watu wakati alikuwa hai, aliambia watu ya kwamba hiyo ni kiyama. Soma andiko mwalimu, Luka 24:44 kwanza swali yangu mpaka ijibiwe hapo. Na kanyaga hii swali hapo. Soma andiko.
24:44. Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nalipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoyatenda yaliyotendeka katika Taurati,
Ndio. Ndio. Yaliyoandikwa katika Taurati.
katika Taurati ya Musa.
Tulia mwalimu. Ametoa Yohana 12:32, hebu soma. Hiyo ni Taurati. Yesu anasema katika Taurati. Umeona, umesikia Taurati ametoa?
Hamna
Anatoa Yohana, anatoa Mathayo, ati Eloi Eloi. Sasa si anadanganya nyinyi.
sana Torati.
Yesu amesema katika nini? Endelea na andiko.
Inasema katika Torati ya Musa na katika manabii.
Umesikia ametoa andiko ya manabii? Hakuna, anatoa mambo ya nyoka nyoka. Yesu hajasema mambo ya nyoka atakuwa nyoka. Kwani Yesu alikuwa nyoka?
Hatari.
Yesu anasema kwa Biblia, Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar
Waislamu takbir. Yesu anasema ya kwamba aliandikiwa katika Taurati.
kabisa.
Nimeuliza ni wapi? Wamekosa. Anaenda kwa Mathayo. Kwa sababu haijui. Soma andiko.
Mtihani inasema manabii na Zaburi. Inasema ndipo
Hata kwa Zaburi hajatoa ndio.
akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Na maandiko.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Sasa imeandikwa wapi? Ametoa.
Hajatoa, hajatoa,
Kwa Taurati ametoa. Anaenda kwa Yohana. Yohana hapo tayari ni kitu imetendeka, lakini hii ni utabiri.
ni utabiri.
My friend, sijui tumfundishe lugha, ni utabiri, kitu ambacho inatabiriwa. Prophecy. This is prophecy. Mwalimu 56 Yeremia.
Nipo 56 kitabu ni cha Yeremia.
Inasemaje?
56 kitabu cha Yeremia, nasoma kama hivi ilivyoandikwa. Kitabu kisichokuwa na udhu wala bismillah ndani yake inasema,
Alafu maliza aya kwa Qur'ani hiyo.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wamekuwa kondoo waliopotea kwa sababu gani?
wachungaji wao wamewapoteza.
Wanapoteza watu. Badala ya kufundisha watu wanapoteza watu. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Mchungaji leo hapa anafundisha Yesu alifanya nini?
Amekufa msalabani. Kesho utasikia hamasa, Yesu ni Mungu. Mungu anakufa.
Hakuna
Nimekuambia hawa watu wanachanganya watu. Wanachanganya watu.
kabisa
Kwa hivyo mchungaji hapa akiambia watu Yesu yuko Shakahola endeni, Wakristo watakubali. Wataenda yake. Kwa hivyo wamekuwa kondoo waliofanya nini? Waliopotea.
aliyepotea
Sasa sisi tunataka wasipotee, waamini kweli.
kabisa kabisa.
Haya. Kwa hivyo Waislamu wangapi wako hapa? Kwa hivyo Waislamu takbiri, wale wamefurahia.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu takbiri. Sisi tuko hapa Waislamu kufundisha watu ya kwamba Yesu hakukufa. Na Qur'ani ndiyo imesema. Sasa ametoa Qur'ani 5:116. Hebu soma hiyo alafu nifoke kabisa Waislamu.
5:116. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Chap ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Atakaposema, atakapo future, atakaposema ndio.
E Isa bin Maryam, ati wewe uliwaambia watu
Ewe Isa bin Maryam, uliwaambia kitambo imetendeka, uliwaambia, ushawaambia watu kuna kitambo ndio.
nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Na mama yangu waungu, kama vile Makatoliki wanasemanga Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ati mama yao pia wamefanya kuwa ni Mungu, hata Mariamu.
Mungu Roho.
Aendelee.
Inasema na Isa atasema, subhanaka, wewe umetakasika,
Ndio.
hainifaili mimi kusema ambayo si haki yangu.
Yaliyo si haki. Yesu hawezi sema kitu kama hiyo. Endelea.
Ikiwa nalisema basi bila ya shaka umekwisha yajua.
Maliza.
Inasema wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako.
Maliza.
Hakika wewe ndiwe mjuzi mkubwa wa yaliyofichikana.
Ndio.
Inasema sikuwaambia lolote ila ulio niamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu na Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Siku lolote ila ya kwamba Waislamu takbir.
Allahu Akbar,
Aya ambayo ameitoa Yesu anasema ya kwamba niliambia watu waabudu Mungu, lakini yeye kesho anasema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo hata aya yenyewe inakupinga. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Yesu aliwaambia watu waabudu Mungu, Mola wangu na ni Mola wenu. Ukisoma Yohana 27 Yesu anasema ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu.
Lakini pastor, kesho utasikia Yesu ni Mungu. Leo amekufa, kesho ni Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ndio watu wamepotea wa Kristo, wakiambiwa waende Shakahola, Yesu amekuja, wataenda tu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Waislamu wangapi wako hapo? Waislamu wangapi wako hapo? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
3:14 na 12:42. Sasa ninataka tuende kidogo ndani ili watu wa Mungu wasikie. Naona walimu tena hapa wanaongea tena, atakuja aulize swali lile lile. You can't serve two masters, my friend. Huwezi ukasikiliza at the same time ukiongea, huwezi. Huwezi, hapo ni uongo kabisa. Sasa alileta andiko Isaya, alitoa kitabu cha Yeremia 56. Msomaji fika pale, turekebishe mambo mengine hapa. 56 inasemaje?
Inasema hivi kwenye Yeremia 50 aya yake ni ya 6, nayo inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ehe. Inasemaje? Ehe. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamepoteza mlima, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzikia.
Safiri. Ehe. Ndio. Ehe.
Watu wote walioona wamewala,
Watu wote wameona wamewala.
na adui zao walisema.
Sasa tuulize Biblia, hawa wachungaji ambao wanapoteza watu ni akina nani? Ona unaweka wachungaji wote. Kitabu cha Isaya 56:10 ni akina nani ambao wanapoteza watu? Maana Biblia inawajua, inasemaje?
56:10 Isaya inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa wale bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Inasemaje? Ehe. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, ni umbo waliopupu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, wanapenda usingizi, wanachoyo sana mbwa hao, hawashibi kamwe,
Naam, mbwa hawa wanachoyo sana, hawashibi kamwe, nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
wachungaji wasioweza kujua nini.
Neno
Kwa hivyo wala hawajui neno, ndio wanafanyaje?
wanapoteza.
Halafu unasema wachungaji wote, haiwezekani mtu wa Mungu. Kuna wenye wanajua neno, kuna wenye hawajui. Sasa tuulize Yesu, Yesu ulikufa ama hukukufa? Wakorintho wa kwanza 15 aya 3 na 4 inasemaje? Naam.
Inasema kwa maana nililotolea ninyi hapo mwanzo,
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyowapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo Maandiko na ya kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya ngapi?
yale nilipokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama inenavyo maandiko, Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, Ya tatu, kama inenavyo maandiko.
Kama kumbe maandiko yanasema Yesu alikufa akazikwa, halafu akafufuka siku ya ngapi?
Kwa ya tatu.
Halafu wewe utakuja upingana na Biblia na umekuja jana. Sasa tuulize Qur'ani, je, kuna uwezekano mtu akufie msalaba kwa sababu ya watu wengine? Unajua pengine hawajapata hiyo kwamba kuna mtu anakufa msalabani. Kitabu kinaitwa Qur'ani 7, nisaidie 114 hadi 24 inasemaje? Tuone kama kwamba kuna watu ambao walimwamini Mwenyezi Mungu wakawekwa msalabani. Isa ni nani asiwekwe msalabani? Inasemaje?
Inasema, akasema, naam, nanyi bila shaka mtakuwa miongoni mwa wanaokaribishwa kwangu kila wakati.
Naam. Akasema naam, nanyi bila shaka safiri. Ndiyo.
Wakasema, ewe Musa, je,
Wakasemaje? Wewe Musa, je,
utatupa wewe uchawi wako mbele yetu?
ndiyo. Endelea.
Inasema hivi, wauone au tutakuwa sisi watupao kwanza?
Inasemaje? Wauone. Safiri.
Musa akasema, tupeni.
Musa akasema tupeni.
Basi walitupa, waliyazuka macho ya watu
Basi walitupa, walisuga macho ya watu.
na wakaogopesha na wakaleta uchawi mkubwa.
Ndiyo. Safiri.
Na tukampeleka wahi Musa ya kwamba tupa fimbo yako, mara ikavimeza vyote vile vilivyo vibuni wale wachawi.
Na tukapeleka wai. Ndiyo. Tupa fimbo yako mara. Safiri. Ehe.
Ukweli ukasimama na yakakaribika
Simama. Ehe.
waliokuwa wakiyatenda.
Safiri msomaji. Inakuwaje?
Mpaka ngapi?
Safiri.
Inasema kwa hivyo walishindwa hapo na wakawa wenye kudhalilika, na wachawi wakaipinduliwa, wakapinduka wanasujudu.
Inasemaje? Ehe. Safiri na wachawi. Ehe. Ndiyo.
Wakasema,
Wakasemaje? Tumemwamini.
tumemwamini Mola walimwengu wote.
Ehe. Wakati wale watu ambao walikuwa katika Misri walipoamini Mwenyezi Mungu wakaanza kumsujudia Mwenyezi Mungu, Farao alifanyaje? Safiri 24 inasemaje?
24 inasema hivi, inasema lazima nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto utakatwa pamoja, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia.
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mkono. Safiri. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kisha nitakusulubuni nyote
Kisha nitawasurubuni nyote.
mufe msalabani.
Umesikia? Kumbe kuna watu ambao walimwamini Mwenyezi Mungu, wakati walimwamini Mwenyezi Mungu wakasulubiwa msalabani. Sasa kama kuna watu ambao walimwamini Mwenyezi Mungu wakasulubiwa msalabani, wewe ni nani ukatae Yesu wako kufa msalabani? Kitabu kinaitwa Yohana 19:18 hadi 19 inasemaje?
Inasema hivi, wakamsulubisha huko
Naam. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na mmoja huko.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati, katikati,
Na Yesu wapi? Kumbe Yesu alisulubiwa wapi?
katikati ya dhambi zetu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi zetu. Hivyo ndivyo Biblia inasema na hivyo ndivyo vitabu vinasema. Sasa swali ambalo tunauliza, maana wamesema tuulize swali. Unataka ulize swali, sawa? Kuja ulize basi.
Sisi ndio tunauliza, sisi ndio tunauliza. Isa,
Mwenye kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza huyu ameishiwa na hoja, maana andiko ametoa 15:4 Wakorintho wa kwanza. Hebu nisomee hiyo Wakorintho wa kwanza,
Isa.
Unaweza msomea mwana.
soma hapo Wakorintho wa kwanza, ama kwanza kimbia Qurani 4:157.
Inasema hivi kwenye ina 157, na kwa kusema kwao
Ndio, ndio. Na kwa ajili ya kusema kwa Mayahudi.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Sasa Mayahudi wanamkuta Mtume Muhammad wanamwambia tutakuwa kama vile tulivyoua Isa bin Maryam. Endelea.
hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anamfunulia mtume anamwambia hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu, bali alibabishia mtu mwingine wakidhani kuwa Nabii Isa.
Ndio. Wakamdhani kuwa ni Nabii Isa. Kwa hivyo Qur'ani iko sure kabisa Yesu hakufa. Muhammad anaambiwa Yesu hakufa kwa sababu Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Hebu soma hiyo Qur'an Mathayo nini Wakorintho wa kwanza 15 alisoma 4, sasa enda 12.
Ngapi?
Hapa hakuna kuficha.
15:12 wa Korinto wa kwanza inasema, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Ndiyo, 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 kama vile huyu anasema katika wafu. Ndiyo,
Lakini kama hakuna kiama ya wafu,
lakini kama hakuna kiama ya wafu, ati Kristo hakufanya nini?
Kristo naye hakufufuka, hakufufuka.
Endelea.
Tena kama Kristo hakufufuka,
Sasa kama Kristo hakufufuka, sasa kuhubiri kwako bure ndugu yangu.
basi kuhubiri kwetu ni bure
Endelea.
na imani yenu ni bure.
Tena imani yenu ni bure.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Sikiliza tena, mnaonekana nyie mashahidi wa uongo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu
kwa maana tulimshuhudia kuwa Mungu alimfufua Kristo
hao wanashuhudia Mungu alimfufua Kristo ambaye hakufanya nini?
ambaye hakumfufua, hakumfufua.
Rudia tena.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka, hakufufuka.
Ndiyo. Ndiyo. Kristo hakufanya nini? Kwanza kazi ya kuwa ni ya Mungu. Kuja hapa utuambie wapi Mungu alimuua Yesu. Endelea.
Inasema maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndiyo. Kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu, dhambi zenu.
Ndiyo. Sikia, imani yenu ni bure. Mungu alimo katika nini? Endelea.
Na hapo wao nao
Sikilizeni sasa. Na hapo wao nao waliolala katika nini?
waliolala katika Kristo wamepotea. Kristo
Wangapi wanaamini Kristo? Mko?
huko inasema na hapo wao nao
Maliza hiyo andiko. Na hapo wao nao
waliolala katika Kristo wamepotea,
waliolala katika Kristo wamefanya nini?
wamepotea.
Kwa hivyo wamefanya nini? Takbir. Takbir. Sasa mimi nauliza swali. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13.
3:13 Galatia inasema hivi kwenye Galatia 3 aya 13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Hapa lazima kieleweke. Ndiyo. Ndiyo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa sulubiwa kalaaniwa na Mwenyezi Mungu. Maana Mungu hawezi akamlaani Yesu. Kwa nini? Yesu hakufa. Waibrania 5:7. Hebu soma hiyo kwanza. Kimbia hapo chap chap. Yesu hakufa, alimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamuondolea kifo. Hebu sikiliza maneno. Biblia mnayo hapo, mwisomi nyie. Mpaka tuwafunze nyie. Waibrania 5:7.
Inasema hivi kwenye 5:7, yeye siku hizo za mwili wake
Ndio. Ndio. Mchungaji sikiliza, Yesu hapo maneno yanaambiwa. Yeye katika hizo siku za mwili wake alimtolea yule.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyomcha Mungu.
Ndiyo. Yesu aliomba maombi na dua pamoja na kulia sana. Kwa ajili alivyokuwa na mcha Mungu. Ukuja utuambie kama Kristo hakusikizwa na Mungu, maana Biblia inasema alisikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu akamuondolea mauti. Wagalatia 3 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa aliyelaaniwa msalabani, kwa kuwa aliyesulubishwa amelaaniwa msalabani, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Ukuje utuambie hapa swali. Yesu alilaaniwa na Mungu kwa kuwa wewe unasema alisulubiwa? Sijui kama umenielewa. Umeelewa? Amelaaniwa ama hajalaaniwa?
Safi, naomba tutulie basi. Maana mtu wa Mungu hapa nimeona ni kujichanganya tu kidogo, lakini ndio hivyo. Sasa hatua ya kwanza, nimesoma andiko nimemaliza sasa hivi. Nilifikiri kwamba mtu angeruka, lakini amerudia hilo kosa. Nimesoma kwenye Qur'ani 7:124 ilisema wale waliomwamini Mwenyezi Mungu walisulubiwa na Farao mtini, walikuwa wamelaaniwa. Naona ni kujichanganya tu kutoelewa. Hawakulaaniwa maana walimwamini nani? Mwenyezi Mungu. Na Isa ni mmoja wa kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa tuulize hapo penye amesoma, tuelewe lugha. Lugha inasemaje? 3:13 inasemaje?
Inasema hivi kwenye Galatia 3 aya yake 13, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu 3:13 Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ehe. Ndio. Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Kristo alitukomboa katika laana ya
Kwa kuwa alifanywa laana
Alifanywa laana, alikuwa laana, alifanywa kwa ajili ya nani?
kwa ajili yetu. Yetu.
Sisi ndio tulistahili tulaaniwe, kwa sababu sisi ndio tulitenda dhambi. Yeye hakutenda dhambi. Ukisoma kwenye Qur'ani 19:19 hamna mahali alitenda dhambi. Ukisoma kwenye mtu wa Mungu, tulia, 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 hiyo dawa ingie pole pole. Ukisoma kwenye kitabu cha Qur'ani 19:19 inasemaje msomaji?
Inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Malaika akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana aina gani?
Mtakatifu.
Kumbe Yesu alikuwa vipi?
Mtakatifu.
Kwa hivyo hakutenda nini?
Dhambi.
Sasa tuulize, kwa sababu ameleta Waebrania 5:7 ikasema wakati alikuwa kwenye mwili. Sasa tunataka tuangalie mwili. Yesu alikufa, alikufa kiroho ama alikufa ule mwili aliyokuwa amebeba? Kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 3:18-20 inasemaje?
3:18 Petero wa kwanza, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu.
Naam. Inasemaje?
3:18 Petero wa kwanza inasema hivi, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki.
Ehe. Inasemaje? Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Yesu alikuwa mwenye haki kwa ajili ya wale wasiokuwa nini?
Mwenye haki, mwenye haki.
Yesu alikuwa mwenye nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alikuwa mwenye haki.
Haki.
Sasa safiri msomaji. Naam.
Inasema ili atulete kwa Mungu, mwili wake akauawa, mwili
Ehe. Ili atulete kwa Mungu. Ati nini ikauawa? Yesu alikufa nini? Mwili ndio ulifanyaje?
iliuawa
Kwa sababu ya dhambi ya kina nani?
ya watu wote wa Kristo.
Waislamu pamoja na. Hebu tuulize Biblia, je, tuulize Qur'ani kwanza. Tuulize Qur'ani kwanza. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Je, Waislamu wako na dhambi ama hawana dhambi? Qur'ani 47:19 inasemaje?
Inasema jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naam. Jua ya kwamba hakuna abudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Omba maghfira kwa dhambi zako
Muhammad anaambiwa ombe msamaha kwa dhambi zake na dhambi za Waislamu wanaume, hata na Waislamu wote wana nini?
na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Wanawake wana dhambi
Na Yesu alikufa kwa sababu gani?
ya dhambi zetu,
Kwa hivyo Yesu ndiye anatukomboa kutoka laana ya nini?
ya dhambi.
Maana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuulize, je, kawaida mwalimu wangu amekuja na andiko hapa Qur'ani 4:157. Tuangalie hapo. Qur'ani 4:157. Tuangalie kawaida ya Wayahudi, kasi yao ilikuwa gani? Ye, kitabu kinaitwa Qur'ani 4:157 inasemaje?
Kwenye 4:157 inasema 4:157 Al-Karim, na kwa ajili ya kusema kwao
Inasemaje? Inasemaje? Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu
sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Wala hawa Wayahudi kazi yao, tuulize Qur'ani, kazi ya Wayahudi ilikuwa gani? Nisaidie Qur'ani 2 aya yake ya 87 inasemaje? Kazi ya Wayahudi ilikuwa gani? 2:87 Qur'ani inasemaje?
2:87 Al-Karim
Kuna swali lingine ameweka hapa Inasemaje?
inasema hivi, na hakika tulimpa Musa kitabu
Na hakika tulimupa Musa kitabu,
na tukafuatisha mitume wengine baada yake,
tukafuatisha mitume wengine baada yake. Safiri, na tukampa Isa.
na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo wazi wazi
Ndiyo. Kumbe Yesu alipatiwa hoja zilizokuwa aje?
wazi wazi.
Sasa tuulize Qur'ani, wale waliokuwa na hoja zilizo wasiwasi waliuawa hawakuuawa? 3:180 na ngapi? Na tatu inasemaje?
Inasema kwenye 3:183 wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mitume yeyote mpaka atuletee kafara ambao
Naam. Ehe. Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mitume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
huliwa na moto. Sema walikufikiani mitume kabla yangu
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wasiwasi, na kwa hayo munayosema.
kwa hoja zilizo wazi wazi, na kwa haya mnayosema, mbona basi mliwaua?
Kumbe wale waliokuja na hoja wasiwasi walifanyaje?
Waliwawa, waliwawa,
Walifanyaje? Kwa hivyo Yesu alikuwa na hoja wasiwasi akafanyaje?
akawawa.
Kwa sababu ya kukua mkwe.
Mkweli.
Watu wa Mungu. Hiyo ndio Biblia inasema. Hiyo ndio Biblia inasema. Sasa watu wa Mungu, maana ninaona hii dawa imekuwa kali. Watu wa Mungu mnajadili ama inakuwaje?
Mnataka kumalizia tuende. Sawa. Watu wa Mungu tunawashukuru, bado tuko hapa, walimu wako. Kesho pia tutakuwa na mada ambao watachagua. Kwa hivyo watu wa Mungu msikae mbali. Kuna mada hapa, tutakuwa tuko hapa tunakesha. Tunakuja kutoka wiki ijayo, kwa hivyo tuko hapa kukesha. Kwa hivyo mwalimu karibu, na tunashukuru sana kwa kukuja kwako. Mwenyezi Mungu akuwe pamoja na wewe.
Pastor, asante sana Pastor kwa kutoa andiko kwa Biblia ya kwamba Yesu alikufa mwili lakini roho yake ndio ilienda wapi? Kwa Mungu. Mimi nashangaa.
Kwa Mwenyezi Mungu. Hatari.
Hebu ana kama anapiga Biblia 16:19.
19.
Yesu mwili wake alinyanyuliwa naye anaketi kwa mkono wa kuume wa Mungu, aliketi. Hiyo ni mwili ama sio mwili? Aliketi na nini? Ni roho iliketi hiyo. 16:19 Marko, soma tumalizia. Soma tu hiyo aya nimalizie.
Mariko ngapi?
16:19.
Mariko 16:19. Mariko 16 inasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao
Kizani wa Kristo baada ya Yesu kusema nao
akachukuliwa juu mbinguni.
alichukuliwa roho ama mwili?
Alichukuliwa mwili, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu
Akafanya nini? Aliketi, alikuwa roho ama aliketi na mwili hiyo?
na mwili.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo mambo ya kusema ati mwili ndio alikufa, roho ikanyanyuliwa, hiyo ni uongo.
Kabisa.
Yesu amenyanyuliwa na mwili yake, mwili haikukufa juu mbinguni na akaketi.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa sababu wakati imekwisha, nataka tumalizie hapo. Tunaambia walimu wenzetu tutakuja kesho inshallah, Mungu akitujalia, tunaenda kusali, tunamalizia hapo tukisema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amen.
Allahumma alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir.
Amen. Amen. Amen.
Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyekiti unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwanza mkutano ni mzuri, unaendelea vizuri. Maadamu mtakuwa hapa, tunaahidi na sisi kuwepo. Maanake Qur'an imekuja kuwafundisha watu kama nyinyi. Tunaomba mada ya kesho mtuambie itakuwa mada ni ngapi, mada ni gani ambayo kwamba tutaijadili. Tutoke hapa tukijua kesho tunakuja kuwafundisha mada gani. Naam.
Kwa kuwa mada ambazo zinakuwa na tatizo kwenye Qur'ani, kesho tunaomba tujifundishe, je, Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Haya, sawa, mbarikiwe sana. Kesho tunakuja kuwafundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu ama ni wa Mungu. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Mwenye mtoto ndo mwenye, ndo hivyo.